Hatuwezi kuwa na watoto wanafunzi mashuleni wakatuelewa kama tuna changamoto kwenye lishe. Huwezi ukatumia nguvu yako yote kuwaelimisha watoto darasani wakakuelewa kama wana shida kwenye lishe. Lakini lishe imekwenda mpaka kwa watu wazima. Lakini sisi hatuendi sana kwa watu wazima, tunasema habari ya watoto wetu. Lakini kutokana na umuhimu wa lishe kitaifa, ndio maana wenzetu kitaifa, Wizara ya Afya, wakaamua lazima kuwe na upimaji, lazima tupime kila halmashauri imehangaika kwa namna gani kuhakikisha kwenye eneo lao hakuna tatizo la lishe au tumejikomboa kwenye kutoka kwenye kutokuwa na lishe bora kwenda kwenye lishe bora. Ndio maana hata sisi mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Mbeya akakaa chini akasema lazima walimu tuwawezeshe, tutoe mafunzo kwao kama sehemu ya kutaka tuondokane na tatizo hili. Lakini pamoja na kutoa mafunzo kwao, akasema haitaishia hapo tu, tutaanza na mpango mkakati wa kuona kila shule sasa tunahama kutoka tulipo kwa kugawa leo mbegu hizi ambazo mtapewa leo. Kwa hiyo jana tulikuwa na walimu wakuu pamoja na maafisa elimu kata. Leo tuko na ninyi walimu wa chakula na lishe pamoja na walimu wa miradi, si ndio? Na tuna walimu wachache wapishi, au amini watumishi wachache wapishi. Tukasema tukiwaeleza walimu wakuu peke yao na kuwakabidhi mbegu hizi, huwa wanasema na majukumu mengi sana. Tukasema tuwaite walengwa moja kwa moja wanaosimamia nafasi hizo, kwa maana nyewe walimu wa chakula na lishe. Na kwa maana hiyo hata mbegu hizi tukasema tusingewakabidhi walimu wakuu jana, tuwakabidhi ninyi ambao ndio hasa mnahusika moja kwa moja na usimamizi wa hii kitu. Ndio maana tukasema pamoja na hii, lakini lazima tukaanzishe na clubs kwenye shule zetu zisimamiwe vizuri, clubs za lishe. Lakini tukasema na mbegu hizi itakuwa ndicho kipimo cha kila mwana semina, mwana mafunzo leo kwenye shule yake. Na ndio maana tukasema pamoja na kukabidhi leo hizi mbegu, baada ya muda mfupi mbele hapo tutapanga ratiba yetu, tutaanza ufuatiliaji wa shule kwa shule, tuone mwenzetu umefanya nini baada ya kupata mafunzo, lakini baada ya kupewa mbegu ambazo wala tulisema kanunue wewe. Mkurugenzi ameamua kununua kwa fedha yake, akasema shule zake zote zipewe mbegu. Je, unadhani wewe utakwenda kushinda kusimamia? Kwenda kutengeneza bustani itakushinda? Dogo hilo itakushinda? Tutaweza, si ndio? Kwa hiyo sisi tumeshajipanga kwenye ufuatiliaji na tumeshagawana kata zetu za kufuatilia. Lakini mimi kwa sababu ni bingwa kufuatilia, mimi nitapita shule zote. Yaani mwenyewe nitapita shule zote. Sana kwenye vikao vyetu vya wazazi. Na kwenye vikao vya wazazi, wewe kama mtu wa lishe na chakula lazima umwambie mkuu wako wa shule, naomba nipewe nafasi ya kusema. Pata hata dakika 5 10, zungumza, toa ushawishi. Kama unaweza ukafundisha mathematics na watoto wakakuelewa, watashindaje wazazi kuelewa? Kama unafundisha kile kimombo, yani mtoto amekuja shule hajui hata kusema good morning, halafu unamfundisha mtoto anaweza kupiga umombo, anazungumza Kiingereza kabisa. Hivi wewe unashindwa kumshawishi mzazi kutoa mlo mmoja kupeleka shule? Eti jamani, si rahisi tu. Nguvu ile unayotumia kule ndivyo nguvu ile ile unatumia kuwashawishi wazazi. Kwa hiyo vitu vinawezekana. Alafu katika maisha yako nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yako siku zote unapofikiria mafanikio, fikiria hakuna changamoto.